Sasa hii ngoma tu akina Bizo wametoa shout out. Ehe. Hiyo ngoma nataka kutoka tarehe 4 ya babu, kwa sababu kile kionjo tu mpaka sasa hivi kinasumbua Nigeria.
Hiyo ngoma mpya ambayo inakuja hiyo.
Eh, alhamdulillah. Umenyelewa sijui?
Hii ngoma tu Chris Brown ameikubali. Je, inayekuja?
Rapa wewe mbona ndani yupo. Kwa hiyo Harmonize amejitengenezea, si ndio bana, kadunia kake. Wasanii wakubwa wanamkubali wa Nigeria, wale marapa wakubwa Marekani, unajua zile marapa wakubwa wa Jamaica, au sio bana? Wana shout out nini bana ile safi yani.
Labda Harmonize ana nyota aina gani? Unajua wasanii wakubwa kumkubali.
Unajua kabla hujawa nyota, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe kwanza ujiamini.
Sio kwamba tunaimba, sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma.
PTV.
Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani. Chris Brown ameamua kumpongeza mwanamuziki Harmonize kupitia hii ngoma ya Miss Bantu. Wengi mnafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize juzi aliachia ngoma yake ama video hiyo ya Miss Bantu akiwa na mwanamuziki Spice Diana ambaye ni Mjamaika huyu, lakini muda mwingi anaishi Marekani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Chris Brown amempongeza Harmonize kufanya kazi na Spice Diana ambaye muda mwingi sana Spice Diana anafanya kazi na mastaa wote wa Marekani. Ndio maana nikaona nimtafute hapa Manager Dingano, Manager Dingano ameonaje Chris Brown kumpongeza Harmonize kupitia hiyo ngoma ya Miss Bantu ambayo Harmonize ameifanya na mwanamuziki huyo Spice Diana. Kwa hiyo Meneja Dingano mambo mengi atazungumza, amejisikiaje, lakini pia ameonaje Chris Brown Breezy kumpongeza Harmonize na Spice Diana, au sio? Comment hapo chini, unyama ni mwingi sana.
Yaani kwa Makonde huyu ambaye ameanza juzi mziki, au sio bana, anakuja kufanya vitu vya ajabu kama vile, lazima tumpe pointi tatu zake. Wasanii wakubwa wanamkubali wa Nigeria, wale marapa wakubwa Marekani, unajua zile marapa wakubwa wa Jamaica, au sio bana? Wana shout out nini bana ile safi yani.
Labda Harmonize ana nyota aina gani? Unajua wasanii wakubwa kumkubali.
Unajua kabla hujawa nyota, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe kwanza ujiamini. Yaani kwanza uwe na kipaji, uwe na madini. Unajua Harmonize kile ni kipaji. Sawa? Kile ni kipaji. Unaelewa? Yaani kile ni kipaji. Kwa hiyo sasa kama kile ni kipaji amejiongeza. Kama hiki kipaji nifanyaje? Alichojiongeza yeye lugha. Yaani Harmonize kwenye muziki wake mpaka sasa hivi alichojitengenezea soko barani Ulaya. Alivyojitengenezea soko, media nyingi, radio nyingi zinapiga nyimbo zake Nigeria kwa sababu ya lugha.
Kuimba Kiingereza inamsaidia.
Ndio maana nimekuambia albamu yake ya kwanza ile mpaka sasa hivi Bedroom ndo ngoma ambayo ilikuwa inakubalika sana wapi? Nigeria. Unaona bana? Jinsi yule mama alivyo ndani nini unyamwezi uliotumika kwenye Bedroom sio mchezo babu. Unasoma? Imekuja single again imeenda viral. Kwa hiyo anajaribu kutengeza soko sehemu tofauti tofauti. Unasoma? Hana muda wa kugomba gombana wasanii ndani sasa hivi. Umkuti ametoa ngoma ameenda Element, sijui ameenda Kidimbwi, sijui ameenda wapi kupiga piga kelele. Ah, no no no. Sawa, yuko na Mama Samia sasa hivi bana, nenda kwanza huku, nenda kwanza huku, nenda kwanza huku. Anafanya mambo yake kwa utuvu kabisa. Sio mambo ya kikikiki za kijinga jinga, mara gazeti kesho mtaona muda sisi huko tumeshapita.
Labda kwa haraka haraka, bwana Meneja Dingano, unadhani Chris Brown Breezy huyo kwa nini amempongeza Harmonize baada ya kuachia baada ya hii ngoma mpya ya Harmonize na Spice Diana?
Kila siku najaribu kuongea, yule mwanadada aliyekuwepo mule ndani aliyeshirikishwa na Harmonize, yule ni star mkubwa Marekani. Unalifahamu kwanza swala hilo? Sawa, ni shoga yake Nicki Minaj. Sawa bana. Akina Bouncer nani sijui akina nani, akina Busta nani sijui. Yaani yule demo ni rapper, alafu anapenda kuwa na marapa. Sawa? Sio unanielewa? Kama Nicki Minaj mimi ni rapper. Na yule demo ni dancer fulani hivi. Kwenye video nyingi za Nicki Minaj na sehemu kibao taraparapa yupo ndani anatikisa tikisa tikisa ugwadu ule. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku yule demu amejitengenezea fanbase nyingi Marekani. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuwa naye yule, si ndio bana? Ah, wewe vipi bana? Ukikaa na waridi lazima unukie babu.
Ndio maana ngoma imeenda, na ndio maana hata kina Bizi, kina nane, kina nane, kina nane wote mikono juu. Sawa bana. Sasa hii ngoma tu akina Bizi wametoa shout out. Hiyo ngoma inataka kutoka tarehe 4 ya babu, kwa sababu kile kionjo tu mpaka sasa hivi kinasumbua Nigeria.
Hiyo ngoma mpya ambayo inakuja hiyo.
Alhamdulillah. Umenyelewa sijui?
Kwa hiyo hii ngoma tu Chris Brown ameikubali. Je, inayekuja?
Rapa wewe mbona ndani yupo? Amechanika kama alivyochanika huyu mama. Kwa hiyo Harmonize amejitengenezea, si ndio bana, kadunia kake. Kwamba bana mimi haka ndo nitapoishi. Mambo mengine sitaki. Kwa sababu ameshaona mablaza mwisho wa siku atakuja gombana tu. Muziki umeisha, mwisho wa siku anajitutumua hivyo hivyo, dogo janja ni mbangela anatoboa kimarekani huko, wanapigana kelele. Sawa, ndio maana amejitengenezea kidunia kake. Ndio maana Harmonize media nyingi, radio nyingi za ki Nigeria, ngoma zake zinapigwa sana. Sana. Umeelewa sijui?
Au ndio maana tuliona kipindi fulani Harmonize ameweka dopo kwenye Instagram picha ya Chris Brown.
Kakumbe unaelewa, naona jizima data kama mwambino wangu.
Chris Brown anamkubali Harmonize?
Yeah, sana. Vibaya mno. Na watafurahi. Mtafurahi kwenye albamu. Kwenye albamu ndio mtakapokuja kufurahi.
Albamu.
Nitulieni tu.
Albamu ijayo. Kwa hiyo albamu ya Harmonize huenda mambo yakaja kuwa ni mazuri albamu ijayo.
Bilini albamu inayokuja, albamu ya 4. Msanii wa kwanza TZ ana albamu ngapi? 3. Ndani ya muda mfupi. Tukiwaambia mnazidiwa na Harmonize wanakataa. Mwanamuziki ni albamu. Tena hadi Ulaya babu. Ukiwa na albamu wewe ndio unakuelewa. Single albamu, kwa sababu albamu utakuwa umize kichwa. Utoe ngoma tofauti tofauti, uweke ala tofauti tofauti, uchanganye changanye muziki ufike kila sehemu. Ndio wanakuelewa. Sasa unaimba single moja tu unaanza kuambia nakuja na nakala, njoo na nakala za Nigeria. Unakuja na nakala kina Mario hapa sasa hivi wana trend mitandaoni, unajifanya ile inakukunja. Acha trend, mkubali Mario. Kaandika gazeti, mwenzake kaja kufumua mshono kila kitu. Yuko pale supermarket anambeba mama. Safi kabisa. Hataki magazeti sisi, fanya vitendo bana. Unaona Mario, wewe Mario shema na magazeti mengi.
Kwa hiyo Mario na Harmonize ni vitendo tu.
Watu wa vitendo tu. Wao wanafanya mambo yao, muda muda ukifika wanaingia studio, wewe Paula niache kidogo. Naingia kwa mafansi. Anatoa moto, moto asubuhi huo. Ndio tunachokitaka sisi.
Sema Chris Brown hajawahi kuweka wazi kwa nini anamkubali Harmonize.
Nani?
Chris Brown.
Hajawahi?
Chris Brown hajawahi kuweka wazi kwa nini anamkubali Harmonize.
Sio kila kitu kinawekwa wazi. Vitu vingine vinakuwa siri. Au sio bana? Kwa manufaa ya baadaye. Umeelewa babu?
Please huyo.
AKA Mnyama.
Na wanasemaga kwamba mwanamuziki ukishafanya kazi na mwanamuziki kama Chris Brown ni lazima yani wewe uende viral sana, yani uende mbali sana.
Sasa ni dunia wale.
Kwa hiyo Chris Brown ni msanii wa dunia.
Sasa Chris Brown rafiki yangu sasa hali nyingine.
Chris Brown ni sayari nyingine kabisa ile.
Nyekea Chris Brown, akina Tyga, akina Davido, akina Wizkid, akina Burna Boy. Hizo ni sayari zingine. Tunaongopeana tu. Wanavyovifanya na havijawahi kufanyika hata siku moja. Wanavyofanya wale jamaa wa Nigeria na havijawahi kufanyika kwenye muziki wa Afrika miaka iliyopita.
Kwenye ngoma akikaaga Chris Brown na Tyga wanaendana wale washikaji.
Wanyamwezi. Wale mtu na baba mdogo na mkubwa.
Chris Brown na Tyga.
Wanyamwezi sana. Kwa hiyo upande wa Konde Gang hatuna wasiwasi na Chris. Kuna wasanii tunawatafuta. Lakini Chris tayari tumeshamleta kwenye active zetu.
Chris Brown kashasogea karibu na Harmonize.
Muda wanachat wanaongea fresh. Kama wana chat na Burna Boy. Maisha yanaendelea.
Na ukipita kwenye YouTube ya Chris Brown, Chris Brown ngoma yake ambayo ina viewers wengi inaitwa Loyo. Ni ngoma ambayo ina views wengi sana, ngoma hiyo ya mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani. Na wengi wanasema kwamba ukaribu huu wa Chris Brown na Harmonize huenda ukaja kuwa ni ukaribu ambao utampa manufaa kweli kweli mwanamuziki Harmonize, au sio?
Yeah, of course. Unajua biashara ni target. Hata watu wanaenda shule, wanasoma, wanaenda kwenye makampuni, wengine kwenye maserikali, wengine kwenye mahospitali, wengine wanaenda, yaani kuna mtu kasoma aenda kusimamia mashamba tu ya matajiri. Wewe unamuona mjinga, lakini mwenzako alichokisomea ni kilimo. Yule tajiri anatumia tu pesa, hajui miundombinu ya kilimo, anachukua mkataba na kula hela. Unamwona kama mjinga yuko na pick up.
Kumbe mwenzako anaingiza madola ya kutosha. Lakini kuna mwingine amejaribu kwenda wizarani, unajua zile? Ya, kuna wengine wapo kama hivyo mtaani, unajua zile? Ya, kuna mwingine yupo tu kwa sababu ya kutengeneza magari ya watu. Yaani elimu yake amesomea kutengeneza nini? Magari, anatengeneza magari ya matajiri yasiharibike mara kwa mara, unajua zile? Kwa hiyo biashara kama ni target, basi leo hii ukitengeza gari kwa mfano, ukitengeza gari ya kama vile yule nani aleka mpiga nani yule? Nani yule muuni yule? Nani anamuita yule? Shemeji yetu zamani kwa Shilole. Nani anamuita jamaa yule?
Chebe.
Uchebe. Mwana Uchebe. Uchebe alichokiendea shule ni kile. Na anaishi mjini na kinamweka pazuri. Sawa. Sasa sio kila anataka kwenda shule, anataka kwenda kwenye AC pale. Unaelewa? Wapo ambao wanatamani AC. Wengine wanatamani AC. Mtonyo. Unasoma? Kwa hiyo target ya Makonde ni kusambaza upendo biashara yake.
Target ya Makonde.
Yes. Yaani muziki wake ufike sehemu tofauti tofauti. Amefanikisha kwa mara ya kwanza Marekani muziki wake unasikilizwa. Na nitafurahi sana ile ngoma ikitoka tarehe 4, yani Marekani ndio itavurugwa sana kwa sababu kuna msanii wao star pale ambaye ndo ana tweet sasa hivi. Yupo kwenye ngoma Makonde, nafikiri kwa kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana. Unaona? Ana ngoma na kama yeye na yule Spice ambaye mtu anaye ngoma juzi juzi hapa nini yule pale.
Spice Diana.
Yes, Spice. Ni kitu kikubwa sana. Unaona?
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma.
PTV